Wakati ambapo una date mtu wako, it's always wakati ambapo mna date, eh? Keyword, wakati ambapo mna date, labda anaishi kwake, wewe unaishi kwako, so kila mtu ako na kwake, lakini wanasemaga ya kwamba kama ungependa kuenda kwa mtu wako inakuwaga amazing sana, angalau kujua mtu wako anaishi wapi na yeye anajua unaishi wapi. Lakini wanasemaga ya kwamba kuna baadhi ya kina mama, kuna baadhi ya wanawake hapa nje wanasema kwamba "I don't bring men to my house." Got me wondering that you don't bring men to your house. Na wanasemaga kwamba kama kuna mwanamke kama huyo ambaye una date ya kwamba mimi siletagi wanaume kwangu, huyo jua ni live wire, huyo jua ni moto wa kuotea mbali. Tuko pamoja mpaka hapo?
Tuko pamoja.
Ya kwamba huyu ambaye anakwambia kwamba mimi I don't bring men to my house, huyo ogopaga na yeye, na unajua muna date na yeye. Alikuwa ananiuliza producer Voki ya kwamba ushaenda kwa Kori? Of course nishaienda. Producer Voki, hizo ni maswali gani sasa unaniuliza honestly? So una agree na hiyo ndugu yangu ya kwamba wakati ambapo anakwambia usikuje kwangu, me I don't bring men to my house,
Yani for sure inakuwa ni ngumu sana. Mi huiona kama wanahitaji ile ni red nini?
Ni red flag.
Red flag.
Yeah.
Ni mtu akiongea statement kama hiyo.
Why no? I mean, kama mtu apeleki wanaume kwake, kwa nini usirespect hiyo?
Kwa sababu yeah.
Yeah, respect that. Ya kwamba I don't bring men to my house, respect it.
Ndio na mimi nasemaje? Ametumia tayari statement yenyewe ni mbaya. I don't bring men Hajasema man.
to my house. Yeah.
Men tayari kumaanisha wanaume kadha anapatana nao, lakini wale wanaume kadha anafuatana nao nje nje, hawaleti kwa nyumba yake.
Ah, no.
Here it is, if mi nimekudai na you know I am the one, I am your man, so mimi siko kwa men. Ukisema siwezi kuja kwako, ni nini ambacho kinafichwa? Kumaanisha huyu ana
Hakuna kitu kinafichwa.
Ndio nami nakueleza kuna some affairs kadha wa kadha ambazo ako nazo tayari. Kwa sababu ni kama Ndio nasema ni kwa sababu gani?
Not really.
Kama hauleti kwa nyumba, ni kama hutaki kuonekana leo tuko na Salim, kesho tuko na Bakari, kesho kutwa Josephat, the other day William. Lakini if it is William, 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 you don't, hakuna uoga wowote.
Wacha akuje tu.
Unajua huyu ni wangu, acha kila mtu ajue, hata kama ni single mother nataka tu mtoto wake ajue kwamba mimi jamani niko na anko yako na ni William. Lakini yule wa kwamba ati ho I don't bring men to my house kwa sababu labda hata aseme labda na mtoto, Ni red
Na mimi siku zote huwa nakwambiaga ndugu yangu, as a man usiende kwa nyumba ambao hulipi rent. Why would you go to that house and you don't even pay the rent in that house?
Yani unaona hiyo ni mjadala pia tofauti, lakini wacha nikwambie, haimaanishi kwamba basi ni majukumu ambao unaweza kujukumika, lakini haimaanishi kwamba basi kama ulipi rent you cannot fall in love with that person. Anaweza kuwa labda hata yeye ana kipato cha juu kukuliko, yeye hata ndio anakusimamia sasa. Kwa hivyo haimaanishi huwezi kwenda. Yes, hiyo sasa hata ni tofauti. Mimi nakwambia huyu I don't bring men, surely, really, that's tayari ondokea.
Why not?
Mwanamke wa hiyo statement akikwambia tu no, usimwone ati oh ni mzuri kwa sababu hakuna mwanaume anampeleka kwake. No, ni kumaanisha yeye anaenda huko huko na huku nje hapa Kwa
Hapana. Ni mtu ambaye anajiheshimu kwanza. Mi kwanza ukiniambia hivyo nitakuheshimu hata zaidi.
Kuna rapa mmoja kule Bongo alikuja akarap akasema, uliza majirani kwao demu unatakaye kumwoa. Kwa hivyo huyu unajua ukiuliza majirani clean, ametengeza CV pale home ground, lakini huku nje sasa. Sasa kumaanisha huyu ni kiwembe, utajiramba, utaona ni mzuri, lakini utajiingisha Sodoma na Gomora.
huko kwa nje sasa. Yeah.
Yes.
Ananiambia hapa producer Voki anasema yeye pia anakuja kwangu na halipi rent.
Yes.
Tusiwekee boy child pressure.
Of course pia.
Hapana, producer Voki, usiende kwa nyumba ambao hulipi rent jamani. Na kama mtoto wa kike amesema kwamba you know what, I respect my space, you have to respect it. Hello, good morning. Hebu tubonge. Hello, good morning. Tuko mbele pamoja. Hello, good morning.
Hey, Sully.
Yes sir.
Ah, ni Brian Konde hapa kutoka Kapsabet.
Karibu sana Brian Conte.
Oh, ati mi niende kwake ama ya kuji kwangu? Hapo mi naona hapo mahali unakuongewa hapo.
Tuko mbele pamoja, tujaelewana vizuri lakini tuko mbele pamoja.
Lakini amesema hapo lazima naona unagongewa tu hapo. Ati wewe huwezi enda kwake. Hello, good morning.
Solomon Zuli, good morning na Sugar Boy.
OT Team Chelsea.
Tio William Chelsea kutoka hapa Kitale, Trans Nzoia. Sasa Sugar Zuli, unaona hao wenye wanakuambia hawezi leta wanaume kwa nyumba. Hao ndio moto wa kuotea mbali. Huyo ni kama kuna mmoja tu anakujanga kabla hajamwambia. Sasa anaona huyo anaweza kuja apata huyo mwingine kwa nyumba.
Kuna uwezekano wa hivyo kwamba anajaribu anakuweka nje, list yake isiongezeke Kuna mwingine anapea pressure.
Usikuje. Kwa sababu kuna mwingine ambaye anakuja. All right.
Asante.
Hello. Yes, good morning.
Morning tu, niko Marsabit.
Karibu sana.
Sasa mimi napongeza kipindi sasa, kwa maana nikisema kuna yule anaweza sema hawezi leta wanaume kwa nyumba yake akitaka kujionyesha sana kwa majirani, yeye ni mwaminifu. Kama kuna mwingine kwa niliishi, yeye hawezi akaleta mwanaume kwa nyumba, lakini nikipita pita ndani ya mtaa napata akigusaguswa na wanaume.
Ndio.
Ewe.
Hataki kuuliza anaguswa vipi, lakini ni sawa. Asante. Nani Marsabit huko.
Hello, kijana mdogo. Yes sir.
Inakuwaje studio hapo na Zuli?
Safi kabisa.
Ni kijana mdogo Andrew Murang'a. Sasa mimi naweza sema hivi. Ule mjama anasema eti hawezi leta mtu kwa nyumba. Chunga sana huyo mtu analeta kisiri na analeta kwa zamu.
Analeta kisiri.
Na analeta kwa zamu. Kama hajakuwa alert hawezi leta, hawezi ingia kwa hiyo nyumba. Sasa ana game plan zake chini ya maji. Kama hajakuwa alert hakuna kuingia.
Analeta kisiri na analeta kwa zamu.
Yes.
Keyword ndo hiyo.
Yani haijafika your turn. Everybody has his turn.
Hello, good morning.
Good morning.
Yes sir.
Ni Kevin Olak kutoka Nakuru.
Karibu sana Kevo.
Hapo huyo mtu achana naye.
Kwa nini tena?
Kama hizi kualika kwake kumaanisha kuna wengi. Hakuna watu wengi, so hataki watu wengine wajue
ya kwamba ni wewe uko ndani ya picture pia. Asante sana Kevo. Hello, good morning.
Ah, Sugar Boy.
Yes.
Oh, ni uachane naye bana.
Niambie ndugu yangu.
Ah, huyo mwanamke ni uachane naye.
Ni wachane tu naye mwana.
Usifike kwa nyumba yake. Maana sasa kuna jitihada hapo yeye mwenyewe pia anataka kuweka. Kuna kwenye vile yeye na mapenzi yake kibao.
Tuko mbele pamoja mwana. Kwa mpigo tena zaidi.
Asante sana. We?
Yes.
We decide eh?
Ni fumbo gumu. Mimi nakudanganyi lakini mimi hao wako aina mbili ambao huwa wanasema hawa red flag pagumu sana.
We decide.
Huyo mwenye wa hiyo statement ya kusema kwamba
I don't bring men to my house.
Kimbia. Mwingine ambaye want you to run. Run. Ni demu ama mdada. Shabiki kindakindaki wa mpira wa miguu wa football. Anajua Onana na miaka ngapi? Anajua Arsenal itasaini nani? Anajua kwa Aston Villa ilitengenezwa mwaka gani? Anajua mpaka Barcelona kocha wao wa next year atakuwa nani?
Wewe wacha story yako bwana.
Huyo mwanadada wa hivyo.
Wachana naye kabisa.
Kweli kweli.
Kwa nini? Kwani women are not supposed to know football bwana? Wewe kwenda zako.